Ah, ok ang'eyo ji mang'eny mawuoyo e TikTok koro tek.
Adwaro ni mondo mi ikony nyathi ma nyakono nikech aparo ni Solo osekawo weakness no yom yom.
Akasema, Aki Diana, nataka umnisaidie huyu mtoto msichana kwa sababu inakaa Solo ameshachukua idea na akaona ni kama ako very weak. Mnasikia? Huyu ni baba ya msichana.
Odwa nochok pesa obi omadh Ahero kata ok obi nyalo kato kaka.
Baba ya msichana anasema Solo anataka kuchukua pesa akuje akunywe pombe ya Ahero. Hiyo ndio translation. Kama ni uongo, Kiki Bianca uko hapa utatranslate. Anasema huyu Solo anataka kuchukua pesa ili akuje akunywe pombe Ahero.
Mana nyathina no kana omaye simu kanyo. Can you kindly please find out noseduoko ne simu no nikech
Umesikia? Baba akaniambia eti huyu Solo alinyang'anya mpaka huyu bibi ya Zack simu, na ananiambia if I can find out kama Solo amerudishia bibi ya Zack simu.
We are going to clash very badly. Kik opar ni nyako nyathino onge gi jodalagi.
Akasema anaenda kuclash very badly na Solo, asifikirie Solo asifikirie hao watu, huyu msichana hana watu wa kwao. Guys, you know when I'm talking to you, naongea kitu ninajua, si eti sijui. Unasikia? I know always when I come here to talk about something, I'm talking about what I know. This is the father to the mjane. Reached out to me because it is bad. Ehe.
Imagine it can be.
Ango nodhawna mowacho kaka an tich na en tich dhi kawo mond TikTok takawa introduce ir mami. Apenje ni mond TikTok go to ng'a? Motamore address mane dhi miya mondo Diana gi nodhi. Diana ok ne dhi ni kia dhi kawo ang'o kata dhi kawo ang'o. En gi group moro ne gidhi gone mana mos. Mos amosa ni e jowadwa Diana winjo ni Zack pok oter kata e mochari.
Mumesikia hapo? Hapo anasema ya kwamba huyu hii ilikuwa three way call sasa mpaka akasema eti Jack alimpigia Solo alimpigia kelele mpaka akamwambia kwa nini anaongea na watu wa TikTok. Unasikia? Hapo sasa ndio mkasikia. Hebu Kiki Bianca unmute. Hapo ndio.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Not supporting a fellow woman that has been left with three children. Oh my goodness, the shame. The shame. The shame. How do you feel? How do you sleep at night? How do you sleep? How does anybody go to bed knowing very well that they got support from people and today she's out here trying to put down another woman? And the only reason why she's interested in the money for Solo and pushing for Solo is because she wants to be part of the people that are going to be doing the event planning. And that is the reason why she has removed 30,000. Hawezi toa hata shilingi, nimewambia. Rachel hawezi toa pesa. Hii pesa ameitoa kwa sababu anajua inarudi. According to her, atapewa ile kazi ya event na pesa itarudi. Hivyo ndo vile iko. Eh? Guys, nataka musikize recording hapa mniambie kama hii situation ya boma iko sawa. Hii ni boma iko sawa. Hebu ngoja kwanza ni mute musikize. Si mnataka chai? Ngoja. Mnipe one second na peruse moja hapa niwaekee hapa. Mniambie vile iko.
An e tich but wanyalo loso.
To in e tich matin.
But wanyalo loso wachane.
An wuon mami matin. Nyako no an mana miyo Zack Apella okawe.
Na nina translate. This is the widow's father. Munanisikia? Huyu ni baba ya mjane. Munanisikia vizuri? So sio story ati imetoka kwa ati relative.
Huyu ni baba ya mjane, mnasikia? Haya.
To aneno ka asebedo ka follow yi kabisa, aneno ka you are on our side. Kendo seche moko be ineno ka aoro ni message kanyo ni you are true true true. Aparo ni ok aparo ni nje ing'eya.
Huyu ni father in law ananiambia huwa ananionanga kwa TikTok na amekuwa akifollow hii story ya Zack hapa kwa TikTok na amesema sidhani adhani kama ninamjua. Unasikia father in law ako kwa TikTok guys. If you want to know this situation is bad. Ako kwa TikTok anasema, na guys nikitranslate vibaya Wajaluo watanicorrect hapo kwa comment section. Ni mimi nawaambia hapa, hii recording sijawahi kuchezesha. Ananiambia ya kwamba anaona kama niko on their side, yani side ya mjane. Hebu tuendelee.
Ah, ok ang'eyo ji mang'eny ma wuoyo e TikTok koro tek.
Adwaro ni mondo mi kony nyathi ma nyakono nikech aparo ni Solo osekawo weakness to yom yom.
Akasema, Aki Diana, nataka umnisaidie huyu mtoto msichana kwa sababu inakaa Solo ameshachukua idea na akaona ni kama ako very weak. Mnasikia? Huyu ni baba ya msichana.
Odwa nochok pesa obi omadh Ahero kata ok obi nyalo kata kaka.
Baba ya msichana anasema Solo anataka kuchukua pesa akuje akunywe pombe ya Ahero. Hiyo ndio translation. Kama ni uongo, Kiki Bianca uko hapa utatranslate. Anasema huyu Solo anataka kuchukua pesa ili akuje akunywe pombe Ahero.
Mana nyathino no kana omaye simu kanyo, can you kindly please find out oseduoko ne simu no nikech
Umesikia, baba akaniambia eti huyu Solo alinyang'anya mpaka huyu bibi ya Zack simu, na ananiambia if I can find out kama Solo amerudishia bibi ya Zack simu.
We are going to clash very badly. Kik opar ni nyako nyathino onge gi jodalagi.
Akasema anaenda kuclash very badly na Solo, asifikirie Solo, asifikirie hao watu, huyu msichana hana watu wa kwao. Guys, you know when I'm talking to you, naongea kitu ninajua, si eti sijui. Unasikia? I know always when I come here to talk about something, I'm talking about what I know. This is the father to the mjane. Reached out to me because it is bad. Ehe.
Imagine it can be.
Ango nodhawna mowacho kaka an tich na en tich dhi kawo mond TikTok takawa introduce ir mami. Apenje ni mond TikTok go to ng'a? Hmm? Hmm? Eh? Motamore address mane dhi miya mondo Diana gi nodhi. Diana ok ne dhi ni kia dhi kawo ang'o kata dhi kawo ang'o. En gi group moro ne gidhi gone mana mos. Mos amosa ni e jowadwa Diana winjo ni Zack pok oter kata e mochari.
Mumesikia hapo? Hapo anasema ya kwamba huyu hii ilikuwa three way call sasa mpaka akasema eti Jack alimpigia Solo alimpigia kelele mpaka akamwambia kwa nini anaongea na watu wa TikTok. Unasikia? Hapo sasa ndio mkasikia. Hebu Kiki Bianca unmute. Hapo ndio nikaambiwa story ya Zack eti Zack hakukuwa amepelekwa hata kwa mochari. Hehe. Hii ni familia inaongea. Kiki Bianca uko hapa
Yeah, you are right. You are right.
Utani correct kama nimenini. Haya, tuendelee.
Dunga winjo kaka wacho ni Jack Duma comment moro na winjo kanyo Jack Duma been following that since the beginning no. Aneno ka Diana Rose be wuoyo gi kaka ya gi some other gi kaka nyako mofuoni be wuoyo nyakwar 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 jandiko ni.
Anasema ati anaona pia vile Nyakwar Janeko mwanamke mjinga pia anaongea. Huyo ni father baba ya msichana. Umesikia akitaja Nyakwar Janeko? Aha, tuendelee.
Yeah.
Nyakono rach.
An ema rwako adhi achoko mondo e TikTok akelo a introduce ir mami. Koro akia ni mami ni iya nowang' by the way pok awuoyo.
En aena ni wan mabor lakini ong'e aparo ni ng'ano Solo no ok ong'ewa maber ok ong'e ni wachalo nade. Aparo ni koneno mami kaka mami yom yom kamano aparo ni mana kaka wan. Diana
Amesema eti Solo hawajui vizuri. Solo anafaa kujua ya kwamba vile anaona bibi ya Zack ati ni mnyonge, asifikirie relatives wa Zack pia ni wanyonge. Munasikia?
Rose please nyis ong'ane Solo no. You should be very careful kendo handle nyathino kaka oparo nyathino bonyuol gi ji.
Onge ka
Akaniambia niambie Solo akuwe very careful na juu ya handle huyo msichana, akijua pia huyo msichana pia ako na watu wake.
Na kuna watu wenye wamemzaa.
Ka Diana dhi kone anko nyarwa ni ema gi makosa.
Exactly.
Nikech kata dhako wadu madwa biro ywagi dong ya.
Anasema ati hakuna vile Diana ataenda kuongea kwa Solo. Huyu msichana ndio wako na makosa. Huyu anasema yani mtu mwenye anaenda kukuomboleza na wewe. Huyu baba anasema huyu mtoto wangu ni weak, ni weak.
One dhoot to wacho ni yawa an kara yawo dhoot ng'ama dwa biro ywaga aonge go gi shida kare chiw
En mariwa rus gi en mariwa rus gi ng'ano ni. Onge ng'ama nosemiyo nondogine ne.
Kapok atieko atieka ni to Solo osewuodho simu omiya msomo eh?
Unasikia hapo ndio Solo umesikia? Yes, that is the Solo now mwenye wanasema. This is the real Solo.
Solo anasomea mpaka mother in law na father in law wa nani wa Zack.
Yes. Yeah, that's the real man mwenye mnataka kuchangia pesa. Mnampatia pesa hapa kwa TikTok. Umeona? Ni huyo. Akachukua mpaka simu kutoka kwa bibi. Umesikia hapo?
Osomo ni kaka ng'ama nade? Osomo ni kaka ng'ama nade?
Apenje ni to ba ang'eyi first of all ang'eyi.
Akamuuliza kwa nini unanisomea? Ninakujua. Do I know you first of all?
An watni.
Kaza kama nodhi ochodhe kucho mobiro mogedo kana ng'ama nong'e kata Kenya kae obamo dhoge ni obamo dhoge ni.
Anasema ati Zack ndio alisaidia mpaka Solo akamtoa akiwa hapa Marekani akamrudisha Kenya, ndiye akajua hata kujenga ni nini, hakumjui.
Koro Solo chuno jok moko chako wacho gik moko kuom Diana, ochako wacho gik moko kuom Diana, lakini baba Ketho kona ni ling'ane, in ling'ane to gochne ane Diana kone ni we are sorry nen ma ng'ama ne biro konyo, but it has turned out like this. We adhi e liel ok gi korgi Zack dong gi obiro kawuono dala gi kono ahero tok ka gia iko moro Muhoroni.
Mano Solo no.
Wuoyo.
Okay, wang' wawuo but since ni wan mabor to Diana ni machiegni kata pa Diana winjo maber. Nyathi ma nyako no kata chieng' mane wang'iewo ne bag mane odhi go Nairobi an mana ang'iewo gigo te kadhi omo Zack kadhi omo jatenda ka Britain.
Umesikia? Huyo baba amesema hata ile siku huyu mwana mtoto alikuwa anaenda akienda Nairobi, ni yeye ndiye alimnunulia bag. Unasikia? Akipeleka kwa Zack, ni mtoto wake. So nani, when I'm talking to you guys and I'm telling you there is a problem between Solo and the wife, si eti sijui. Ninajua what is going on. Unaona? And I choose to just play a little. Sitaki kucheza mingi because wanapiga midomo wakisema oh nini nini. Guys, ile tension yenye iko pale ni hivi, Solo hana heshima kwa bibi ya Zack. Na the reason why hamheshimu Yes, ni kwa sababu Solo alisha jua ya kwamba Zack na bibi yake wame separate kwa bedroom.
Pamoja na familia ya bibi ya Zack.
Una hii winja. Sasa yeye ile madharau yenye Zack alikuwa anaonesha bibi ndio anaendeleza. Umeelewa? Yeah. So ile ni zile za hata bradhangu hakukupenda. So why should Yes, I can still do the same.
I can still do the same.
That is what is going on. Unaona? So hataki kumpea heshima kwa sababu brother yake pia alimkosea heshima. Umesikia? Na bibi ya Solo ya Zack ameogopa kukuja kwa TikTok because vile Zack alimdhalilisha. Yani alimwachisha mpaka sio mtu mwenye hata alikuwa anataka tu, before tukitaka kukuja kwa TikTok alikuwa amekubali, tukakubaliana ya kwamba ataenda vae nguo yake mzuri, nikamwambia hata makeup nitakupakia because she was really scared of the way she looks. Unaona? Hata nikiweka nini yake hapa, picha yake hapa sahi, hamtapenda kuona, mtajua kama ni bibi ya mwenye alikuwa analupa hapa Malions.
And what of the
And you need to know that Zack was not employed for 2 years. Ujue huyu Zack alikuwa anatumiwa pesa na bibi, familia ya bibi ndio bibi wa kule wa survive.
Hey.
I have the recording here.
Hey. And is the wife not working be?
The wife is now working, but the wife was the sole breadwinner doing everything.
Everything.
Zack was not working. Yes, he was not working for over 2 years.
So that's why I'm telling you this woman needs nini?
And what of the phone? Ameregeshewa? Umeconfirm naye kama simu imeregeshwa?
Sasa Solo ako na simu ya mjane, hampatii.
Eh.
Mjane akipata simu Solo ndiye anashika. Mtu akipiga Solo ndiye anashika simu ya mjane. Hivyo ndo vile iko.
To en yom yom mar okombe ya.
Yeah, anamdhalilisha, amemweka kwa kona guys, si uongo. And that is why Solo hataki mtu yoyote afike pale kwa bibi hapo Hatfield. Unasikia? Yeah, because anajua watu kama sisi wenye tuko watu wa kufight for wanawake, tukikuwa karibu na yeye tutamchanua na tutamsupport. Hiyo ndio hataki. So The first point ni kutoa anybody mwenye atachanua mjane atolewe kwa picture.
Hey.
Mane gima timore. Na ujue huyu msichana ako in a very difficult spot because hata sahii watu wanapanga maiti iende Kenya. Huyu msichana hana nyumba guys.
Yeah.
Zack hana nyumba nyumbani.
Ana.
Anaenda kuingia wapi? Solo pia hana nyumba nyumbani. Huyu msichana anaenda kuingia wapi? Tell me. Unaona?
Boma yenyewe ndio hiyo robo.
Unaona, so ujue the reason why hawataki huyu msichana akuwe na watu wa kumadvise ni kwamba anajua ya kwamba any form of advice would mean he does not get an opportunity to take advantage of the death of his brother. Hiyo ndio kitu yenye inafanyika.
Ya to koro tek manade.
Nafanyika na huyu msichana na ako na watoto watatu. The first born is 17 and that 17-year old is here on TikTok, guys. Umesikia? And guys, I just don't want to play a very sad recording here of the wife of Zach himself saying that the daughter is very bitter with the dad because of Nyakwar Janeko. I have the recording.
Hey.
That she hata hajanini, hajamforgive because of the way he treated the mother. Yes, she's 17. Those of you who are in America, you know that thing. Mnajua watoto wenye wako 17 wako hapa America wako very vocal. Ndio maana ninashangaa how this woman sits, Nyakwar Janeko sits confidently thinking that everything is fine. That is trauma for the kids. Unasikia? So hayuko sawa guys, hayuko sawa. Huyo mwanamke yuko pabaya, ako pabaya. That is why hawezi letwa hata kwa kamera guys. Mkimuona we mwenyewe utasema hapana, huyu si bibia zako, na si kumdhalilisha. Hizi yes, hizi mateams zenye mnaona zimeshikana hapa zote zimeshikana because wanataka pesa yenye wataenda kuspend huko nyumbani.
True.
Yeah, but they are not interested in the welfare of the mjane at all. Yeah, McQueens, you can climb up if you have a question. You can send a request if you have a question and climb up. So it is a painful situation. Yeah. Si rahisi, imekuwa very tough. Unaona? Zaka alikuwa na yani na maneno.
So what next?
Hii situation.
Because as per my opinion, mimi vile naweza kuona kama situation iko ngumu hivi, niko na echo.
Niongea tu.
Kama situation iko ngumu hivi, kama situation iko ngumu hivi, si basi watu waachane tu na hiyo mchango, hiyo pesa watu wa US wanachanga, wachange, mwili pelekwe ushago, Zaka zikwe, at least story yaishi.
Unajua mimi ningekuwa huyu mwanamke. Do you know the safest thing to do? Ni kuzika Zack America. Let me tell you.
Diana.
Ehe.
Sasa
Pete, sema.
Poa. Sasa hiyo ndio question nilikuwa nataka kuuliza, nani amenini, nani ameweka zake kwa nini, kwa funeral home? Nani ako na nini, nani anapatiwa death certificate?
Sasa si huyu baba Solo alienda mara ya kwanza vile sasa vitu zilikuwa amekuwa transport. Sasa sahii wameshampeleka kwa funeral home, before he was not there. Sasa hii ya pili committee imesaidia bibi kumpeleka. Alikuwa mara ya kwanza alienda huko, hata vile alienda kumwona mara ya kwanza hakuenda kuchukua bibi, wakamwambia lazima mpigie na yeye ndio lazima apatiane idhini. Hapa Amerika hakunanga mchezo.
Alafu mbona hao watu wa committee hawaongei na bibi hii situation yote yenye anapitia and then they decide to bury the body here?
Let me tell you, this woman has been Abuse for a long time, she is not have confidence. Alafu kuna dada ya Zack pia mwenye ako huku, huyo dadake pia amemuweka, unajua, na zile threats zenye ziko zenye mtaki kusikia, wacheni niwaambie, ameshaambiwa ya kwamba haendi watoto watachukuliwa because hata manage kulea watoto. Mnasikia?
Mtoto mwenye ako 17 nini mkubwa, she can be able to.
Wengine ni wadogo, Wengine ni wadogo. So hiyo ndo kitu wanamwambia, hiyo ndo kitu Hizo ndo vitu wanamwambia, hizo ndo vitu wanamwambia eti oh, ukicheza sijui nini, hizo ndo vitu wanamwambia au wadogo.
But hata ikiwa mdogo, si huku watoto wana survive tu. Huyo bibi sahii anafaa advisiwe akuwe na social worker.
Hawezi kuwasikia anything. Ushaona ule mtu mwenye ako afraid na hawezi ongea because hata kwa simu, simu yake inaangaliwa, messages zinaangaliwa, everything that she's saying
What?
Simu imechukuliwa, simu imechukuliwa, iko na Solo.
akiongea na mtu. Yes, simu Yes, sasa yeye ndiye ako na simu ya mjane.
Hey, anafaa aite 911 awaambie wampatie simu yake.
Hata simu ya huyu mjane, by the way, kuna mpaka recording mjane akituelezea alipata simu ya Zack na anajua mpaka pesa ya mwisho yenye Zack alitumia nani Nyakwar Janeko. Mnaniambia eti huyo ni kitu ni normal? It's not normal. Unaona?
Wow, that's very bad.
Yeah. Yeah, so the situation is not that easy vile mnafikiria. A lot of cheap talkers wenye wanaongea hapa wanaongea tu because they don't know.
Alafu wacha nikuulize swali moja. Kwani huyu bradhake Solo ye akukuwa benevolent yote juu ukipoteza bradhako unafaidika kiazi, unaona? Kwani hana benevolent yeyote ama sistake hana?
Mi sijui, mi sijui anything to do now, unajua. Na hiyo familia si ati story ya kujifanya eti wako na pesa. No, they don't have money at all. They don't, because even the elder brother is sick, he's getting treatment. Recently they were trying to raise over 6 million for him. He's not okay. The other brother mwenye ni lecturer pia ni tu kalewa mwenye hana mbele wala nyuma.
So maybe this the way they want to raise the money.
Zack was the only Yes, sasa unaona, alafu Zack ujue hiyo ploti zenye alikuwa anachukulia hizo marent, ukumbuke hiyo ploti pia aliwahi chukua loan. Hey guys, story ni mingi, na akaweka hiyo ploti kwa hiyo loan. Si mchezo, ni kubaya. Unaona?
Definitely kama aliweka hiyo nini, alichukua loan, hiyo plot itaenda. Haiwezi mpatia.
No, Mami Pig is only one sister hapa, sio four. Wengine wako nyumbani Kenya. Unaona? So si mchezo huyu mwanamke, hata nakwambia vile ati wanajifanya eti wanaenda. Wacheni niwaambie, I have this feeling and my feeling is not wrong, guys. Mimi I know my gut is right. Mi ninajua kuna watu wana plan kuaibisha mjane nyumbani. Ninajua my gut is right, guys. Guys, mnajua vile mtu akiwa ana nini na bwana yako anaweza kukufanyia madharau, kwani hamjuangi? Mnajifanyaje? Kama mtu ana cheat na bwana yako alafu family ya bwana yako iko on your side, on the side ya mtu mwenye ana cheat, inakuangaje? Si utadhalilishwa? Utadhalilishwa because mimi nimewahi kuona pali nini malaya wa bwana anafika kwa matanga na ndio ako kipaumbele kushinda mjane mwenye anazika bwana. I've seen that. Ni mara mingi tumeiona, kwani hamjawahi ona hiyo vitu? Tumeona mara mob. Mimi, I know my gut feeling, it is right. That is why they are now mobilizing. That is why wana collect each other, wanajaribu kukua pamoja ili wakuwe na kagang, wakuwe na kateam, because I know what their intentions are.
Watu walaaniwe, waanike. Kwani ni kesho?
Na wangoja mtu kama Recho eti anaongea mbele ya watu, mtu mwenye hata alishindwa hata chochote hakukuwa nayo, ni sisi ndio tulimuokota from zero, vile hakukuwa na mbele wala nyuma. Ni TikToker, sisi ndio tulisimama na yeye mpaka akachangiwa pesa akaweza kuzika mpaka bwanake. Ati sahii ako na courage ya kusimama mbele ya watu, anadhalilisha mjane, anakuwa on the side of them of Solo. Surely guys,
So sad. Hata nimeona Big Daddy na yeye ako side ya Solo.
Si ndio? Kwa sababu wote ni manini, wote ni macartels, wote ni wezi. Hao watu wote ni pesa wanatafuta, hakuna kitu ingine. All of these people are looking for money, nothing else.
Na sasa pesa yenye wanatafuta ni ya nini kama mmesema hii WhatsApp inasaidia kutransport mwili though?
Wacha niwaambie kitu. Pesa ya kutransport mwili itatoka hapa kwa komiti ya Amerika. Hapa Amerika watu wanachanganga pesa kwa komiti, hakunanga kitu ingine different.
Hata budget ya home watafanya kama pesa itakuwa imebaki.
Yes, that is what they usually do. So unajua huyu alienda akawaambia watafanya catering, unasikia? Watapata pesa ya catering, watapanga. Sasa ndio maana unaona huyu alitoa 30,000 haraka haraka kwa mchango because anajua hiyo pesa itamrudia juu yeye atafanya catering, atafanya events na matent.
Kwani si watatafuta catering nyingine, sio lazima yake.
Chekesha, wacha wapange catering. Huyu msichana ndio sasa she needs a great support system especially nyumbani. Oh, yeah, I hope watu wakwao watamshikilia mkono because Imagine kudeal nao magoons vile wako ready. Unajua these people don't care, they are going to embarrass this woman.
They don't.
Yeah, hawajali, wanaenda kumwaibisha. They don't care. They're interested in nothing but themselves, nothing else. That's what they're doing. Unaona? Unaona?
Okay, D, now
It's so sad. Wacha nishuke nichukue watoto nini shule.
Now that everything imepangwa D, mpaka date, mara nasikia Zack analetwa Nairobi, anapelekwa sijui mochari, watu watamwona huko kwa mochari, na situation iko hivi. Itakuwaje sasa?
Mimi kitu naweza sema familia ya msichana ndio lazima itajikakamua sasa. Watafute vile wana support msichana wao. They need to protect her because that's what's important. Wanafaa kumprotect, wanafaa kumwonyesha there are support system yenye iko mzuri, hivyo tu. She needs a great support system, hiyo tu. Hiyo tu. Mimi ningekuwa yeye, hey, ningezika bwana yangu US.
Lakini si family I think ndio wamemake decision ya kumleta nyumbani.
Sasa family kama imemake hiyo decision ni sawa, but hapa pa US unajua bibi ndiye anafanyanga decision kuhusu bwana. Yeah, yes, hapa US hakunanga story na family. Hapa US unazika tu bwana yako, hakuna kitu family watafanya.
Kwa hivyo ako na right ya kumake decision bwanake anataka kuzika huko.
100%. Hata akisema Solo akapandi ndege na bwana yake atakataa, apandi. Yes. Hapa Amerika kunanga hiyo mchezo.
Ziazike bwana huko, ziazike bwana huko. Mimi nilikuwa nadhani the family wana make decision.
Hiyo Imagine akizika bwana huku itasaidia, itamtoa kwa all the drama yenye inamgoja Kenya. Na tena she will save a lot of money. Hiyo pesa itamrudia yote, atasaidia vile ataendelea na maisha yake kwanza na watoto wake. Lakini kwa vile ako na hizi mauoga, sijui yeye pia anajaribu kukua very nice to the family, kitu kama hiyo.
D, now that you are communicating with the family, familia huyu msichana, unaelewa? So una communicate nao na familia.
Mimi hata niliwa block sasa because nilichoka na hizi stories zenye Solo walileta na kina FYP. That's why I blocked them. I took a break.
Wachana, Listen, ulisha decide. Unajua hii TikTok unaamua kwa mtu mbaya na unakuwa mtu mbaya once. Uzuri tunangoja baadaye. So since ulisha decide kwa mtu mbaya na uka communicate na wazazi, na sasa hivi unasema ni wazazi kama wanaweza kukua there for their daughter. Why don't you talk with the family ya huyu msichana wakuwe there for their daughter, wamwelezee their daughter the right thing to do.
Kwani si niko, kwani mimi ndio lazima niwaambie? Common sense, shauri yao. At the end of the day they know the situation. They need to take care of their child. Unasikia? At the end of the day they know the situation. Au ndio wanafaa. Unajua ubaya sahi hata hawajui plans juu Solo amekataa msichana ongei hata na familia ku update. Unaona, simu ako nayo.
To kwani nyako ne ni yom yom mar okombe yawa dia.
Hapa ni ng'ano keto luoro kuome baridi. Ushaona ile yenye tena na ujue Solo pia anakunywa hapo 24/7. Analewa hapo kwa nyumba yenye si mchezo. He is constantly drunk and very aggressive.
Okay, un my un there for women, donge. Ang'o mupango timo about this? Ang'o momono ubedo there for her?
Sisi kuna group ya majane yenye tutachukua pesa yetu na tutaenda kupeleka kwa komiti. Komiti itachagua watu wenye wataenda kumpelekea. So hapo ndio maybe nitamuonea.
Yeah.
So
It's not normal. It's not normal.
It's not. Even what he's doing is very bad. Unajua ana create the impression ati bibi hataki kuja TikTok. No.
Na ni yeye amempokonya simu.
Yeah, wame instill fear kwake. Unaona okay, watu kama kina Githaiga hawaelewi, they don't know. They don't know the core of this whole situation. They don't get it. Huyu mwanamke ako in a very difficult spot. Ako vibaya. Ni maana nimewambia hata wakileta hapa ati wamlete guys, walete namba yenye ina jina yake. Hiyo tu ndio mchange, otherwise She in a very difficult spot. Ako pabaya sana.
Otak manade.
Rach. Uko hiyo.
Kata solo no akuandika maybe will somewhere like maybe azikwe Kenya ama azikwe huko majuu.
Sasa hatuwezi kujua, si ni huyo bibi ndiye anaweza kusema kama anaongea, but haongei. Bibi yuko close.
But hiyo pia sasa ni yom yom moro.
Unajua kuogopa, acha nikwambie, umewahi kuomboleza mwanaume mwenye mlikuwa mmekosana na yeye? Guys, unajua hii kitu ni vile tu hamtaki kuiangalia vizuri. Guy, umewahi kuomboleza mwanaume mwenye analala kwa sitting room na unalala kwa bedroom? Guys, yani ni ngumu. Ni ngumu kulia, ni ngumu kulia. Ujui ufanye aje. Unajua? So like the emotions, the passion haiko. So maybe sometimes hata sisi tunalazimisha huyu msichana akuwe na uhusiano, lakini yeye ni zile za I don't care, I don't care, whatever, whatever happened.
Vile mtafanya.
Vile mtapanga ifanyike na iende na huko. Unaona? Like she just wants this thing to end. Ushaona ile nightmare?
Imuondokee.
Yeah, imuondokee. Si wadanganyi, ni kizungumkuti. Unaona? So she's completely detached. Okoyot. Imagine hata wewe mnaweza hata nyinyi mjiangalie hii situation vile iko delicate.
And that is why I'm saying this be. Okay, let's put it that way that anataka hii kitu muondoke, tuweke that way, si ndio? Aya. Si adecide tu basi, watu wa decide tu cause sahii unajua story shabaki like pesa ni kwa mjane. Si ni kweli?
Yeah.
Aya, jumisha ambao sisi hata sio sisi wa Kenya, sio lazima from the look of things, sio lazima. You understand? Kwa sababu mchango ya US iko almost ama vile naenda itaisha vizuri. Naenda. Si huyu mama basi yeye alete tu bwanake azike, tuache na hizi mchango za TikTok. Alete bwanake azike, akimaliza kuzika cause I expect a lot nazo zitakuwa huko home.
Ndio maana
Nyamaza, unajua sasa yeye hataki kuongea, watu wajue hata iko hivi ni yawa.
Thank you, Georgina. So ndio maana nawaambia ujue watu wenye wanamgoja nyumbani kumdhalilisha ndio the worst. Hiyo group. Usikie? Na Zack si eti alikuwa na watoto na huyu mama pekee. Guys, kuna wamama wengine pia wataenda kutokea na watoto. Si wote wameshanipigia mimi.
Mimi si kitu imenileta si, unataka yani mimi nataka niondoke kabisa. Sinakuja tu kuzika mimi, shauri yenu mkikuja kupigana cause hata wacha nikwambie di. Onge gima kata mon go biro laro dala kacha hakuna kitu wanakuja kupigania. Mashamba yote walishapigania huko, hakuna kitu ingine.
Hii ndio nilimwambia wewe usishughulike na hizo story. Wenye watakuja na watoto wakuje wazike bwana yao vile wanataka.
Mimi nakuja na watoto wangu nazika kama watakubali kuja na mimi nikuje nao nizike bwanangu, nikishamaliza kuzika ndege chwa narudi zangu.
Okoyot ni wengi, helter skelter ni wengi. Total wanaweza kuwa sita wenye sasa. Wacha nikwambie, mimi siwezi kukuzika Diana. Mimi Diana Rose. Oh, we. Utakufa na utabaki hapo mochari. Watu wa kwenu ndo wataambiwa ulikufanga. Wasipopanda ndege wakuje wakutengeneze uende. Mimi Diana Rose nitahama, watu wa kwenu wakuje wapate hiyo nyumba pia iko wazi. Nimeenda kwa state ingine, nimeenda kuanza maisha yangu. What you, I get, aki, mi sijui wanawake wakaaje. Mimi aki walai watakuja watafute njia mpaka serikali yenyewe ndio itapeleka mwili yako Kenya. Mimi ushawaiona ile yenye hata ushughulike. Mimi Diana nakwambia mimi ningekuwa huyu mwanamke Tena ninaweza kuwa na maisha yangu ile mzuri. Kwanza kitu nitafanya nitatoa yani ninangoja tu watu wa nini wanichangie pesa vizuri. Watu wakishachanga pesa, nikishapata ninatoka na watoto wangu. Alafu unaandika message hapo kwa committee ya group, "I'm sorry, I have to take care of myself. Find a way to bury your person. Bye." Na naendeka. I can't. Listen guys, mimi sijui vile mi niko, lakini mimi I can't do that kind of shit. Mimi hiyo sura yangu yenye mnasema ni mbaya ndio nitapeleka facial nijipambe na nikuwe nikipost, mnanionanga tu kwa TikTok ama pengine mpaka msikie hiyo uchungu. Mi siwezi, mimi niko na roho ingine yenye sidhani kama naweza fanya ujinga. Ati sasa naanza kuvurutana na wanawake kama kina Nyakwar Janeko, wanaanza kunipiga video wakiweka kwa TikTok, kunicheka na kunidhalilisha.
Watu naye watamdharau.
That is what they are going to do. Wanaenda kumdhalilisha sana by the way.
Women are shameless on this platform.
That is what they are going to do to her. Unaona?
Yeah.
Huyu anauliza, "Are you a Christian?" Mimi nifanyie nini Ukristo? You that you are a Christian, what has it helped you with that you are coming here? We, hizo stori za Ukristo utapeleka huko mbali. Mimi huyu dem nakwambia, ningekuwa yeye, ile time yenye watu wa Amerika wanaenda kuona mwili pale Philadelphia, wanafika wanaona mwili, wakishamaliza, nimesha book shimo penye mwili inaenda. Maiti inatokanga pale hivyo, si unajua wanangoja eti maiti inaenda kwa airport. Nyo, inaenda kwa kaburini direct. Na ujue hapa hivi wale watu wa kuzika, hata bora ushawalipa na kila kitu imeshalipwa, watazika hata kama huko hivyo tu. Yes, mi siwezi ngoja ati hizi ujinga mnafanya hapa, mi sijui ni za nini. Wanawake wanafaa kuacha kunini wanaume hivi bwana. Kichi nyung'ani noko huyu mtu alionyesha huyu dem madharau, by the way.
Dharau, yeah. Na tena on top of it tena sahii ndugu yake amepick from there.
Ai. I'm telling you.
Kazi ya Solo ni kufight, anataka pesa ya kukuja kulewa nao Kenya.
We really have to be at a place where, do you know, let me tell you guys, do you know that men will do that easily? Unajua wanaume wanaweza kukuzika kama umbwa.
Yeah. Ingekuwa ni yeye Zack angemzika huko.
Dakika By the way, Walai angemzika hapa.
Kumleta Kenya.
Angemzika hapa haraka haraka ama angemchoma.
Hata angemchoma.
Yes.
Because after hizo madharau zote it tells a lot.
Listen, men will quickly bury you because they want to move on. Yes. It's just we are the ones that are always lenient and nice to these people. But men will bury you so fast and they will bury you with their girlfriends on the side. Yes.
Girlfriend anakuja mazishi.
Hai, hiyo tumeonanga mara mingi.
Hata angekufa letwe Kenya. Nyakwar Janeko angeenda kwa mazishi yake.
Aki, sikudanganyi. Angejipamba na avae Google za kae hapo. Unaona?
Jamani, mimi kitu imenishangaza ni vile huyu mama ni mpole. Mimi sijawahi kuona mwanamke mpole hivyo. Na hii kichwa yangu mimi.
Ni mpole, hata ukiona sura yake ni mpole. Very polite, yani ni polite, polite, polite na amenyoa mpaka nywele.
Hey. Hey. No wonder huyu mwanamume hakuwa na budget walai. We? Anyways, ninyi ndo mko huko, you see out
Na sisi siku ya kufanya nini matanga hapa tutafika tu. E, ni Mjaluo na ni Mjaluo wa Kano. Mi sijaiona msichana wa Kano mwenye ako hivyo. Wasichana wa Kano wanakuanga mashetani.
Kano huyo dem.
E, embe nyakano nyakano kubura. Wasichana wa Kano wanakuanga mashetani. Mi sijui huyu ametoka wapi.
Eh. Ya mano tech. But home ndio nino. Hizi vitu zote zifanyike, it needs a lot.
I don't know what Ati ajengewe nyumba.
Ajengewe.
Nyumba iishe kujengwa tena tena, kutoka kwa kujenga ndio tena maiti kuje ilale hapo, ye pia akae na hiyo maiti. Na ujue unaenda kwa boma yenye pia upendwi. Juu mama ya Zaka ingekuwa rahisi, maybe mama angemkaribisha, but mama pia yuko.
Nadi umejaribu kuongea na nani huyu wa hapa Nairobi?
Na sitaki mimi hiyo familia sitaki kuongelesha. Hata mi sahii niko na bwana ya mtu Kiki Owada, ninajaribu kunavigate maisha na bwana ya mtu, niwache, si rahisi.
Hey.
Watu wapambane na mahali zao, just that we have to create awareness.
Basi ulidecide kuninio kumsimamia kusaidia this matter, ng'iuru kaka unyalo konyo mamano yawa.
No, usaidizi ni pesa kwa mjane, namba ya mjane, hiyo tu. Kama hiyo hakuna, hapana. Hiyo mkitoa mtakuwa mnachangia Solo. That's all.
Ayo na tulishasema tangu jana. Atafanya nao nini na kila kitu nashughulikiwa na watu wa US? Eh? Anyways.
Hebu ona Miss Director swali anauliza, lakini Miss Director wewe pia uko sawa. So unafikiria Solo anaweza sema pale anapeleka pesa ya mchango? Si anasema ni ya matanga. Si alikuja hapa kuambia eti anahitaji 4 million 35,000 US dollars. Si aliwaambia
Hiyo ilikuwa ni ya nini? Di?
Ati ya mji ya matanga yote nyathiwa. But this should be a learning curve for all women, unaona? Mwanze kulearn vile mnajipanga na mabwana zenu guys. Eh?
Shauri ya wenye wako na mabwana wada.
Umesema ukiwa single hata ukikufa nje unazikwa tu popote.
Eh, hapo hapo.
Hmm?
Wewe afadhali unasema nje. Hata hapa Nairobi ndio tukikufa sio lazima ushago. Makaburi ziko mingi kani.
Alisema nataka 35,000 US dollars pare.
Eh. Hiyo ni 4M plus.
Yeah, ni 4M plus. In no minute.
Eh?
Ya mafudhi ya one gima mafudhi ndiko ya ni ji ng'otho oko koni. Ya ole yawa.
Top engineer di. Kwa kina Zack tena home huku akona bibi mwingine pia.
Ako na wanawake wenye wamezaa watoto, so unajua inakaa wanawake wanafikiria ni mabibi, because kuna mmoja aliniambia eti Zack alimwambia bibi yake alikufa, so yeye anajua yeye ndio bibi. Haki ukisikia hiyo recording utachoka.
Umesema Zack alishazikaga huyu bibi yake, lakini
Aliambia huyo mama, imagine huyo mama akaona, aliona kwa TikTok ati Zack amekufa, akanitumia message akaniambia hebu tuongee.
huyo mama akipitia
Akaanza kuniambia haki sasa bwanangu amekufa USA. Nikamwambia what are you talking about?
Kwa hivyo Zack alishazika bibi, bibi ako nayo US but alishazika.
Guy, Akaanza kuniambia vile Zack alimwambia bibi yake alishakufa. So yeye ndio Yeye ndio bibi.
Lakini amefanya vituko.
So mpaka ujue huyu mama alikuwa ananituma ananiambia eti kuna cousins zake huku wenye wanataka kuja wajue pali Zack amewekwa because sasa ati ni kama ni nini
Bwanake.
Ni bwana yake. Nikamwambia
Kwa hivyo yeye anangoja bwana, anangoja bwana home.
Nikamwambia hebu enda polepole. Ni zako kwenda bibi. Nimwambia zako kwenda bibi. Aki hiyo recording si ilinishtua, nilicheka hapo katikati. Akaniambia ati sasa unajua I just found out on TikTok that my husband has passed away in the US. I'm like, what the fuck are you talking about?
And those are some of the reason huyu mama zike tu Zack. Hizo ndo some of the reasons huyu mama zike tu bwanake Ulaya.
Sasa yeye anataka kujiletea hizi ma complication. She really needs to just aki mi ningekuwa yeye ningezika Zack America. Wallahi hata singeshughulika. Singeshughulika. Singeshughulika.
Maybe hiyo uoga amepewa. Maybe hiyo uoga amepewa. Mwanzo hapo kwa
Naende na Zack ako na watoto warembo. Ui. Watoto wake wanakaa tu kama sijui yani ni warembo. Oh my God, the kids are so beautiful. Ni warembo vibaya sana ya, ni warembo.
Yeah.
Watoto wake ni super beautiful kids. Very beautiful.
But mimi sasa nakasirika tu na huyo mama yao. Kuza jielewi.
Anafaa kujikakamua. Mjane ndiye anafaa kujikaka.
Nikasirike.
Mjane anahitaji ile kichwa Ile kichwa ngumu ya nani ya Rachel Otuoma.
Kichwa ngumu.
Giwang teko ile macho kavu, alafu na macho kavu ya Chichi ndio mjane anahitaji. Ule Chichi wa Mkamba. Hiyo macho kavu ya Chichi wa Mkamba ndiye anahitaji.
We. Anyways, nyinyi ndio sasa mko huko mtaona vile mtasaidia. Sisi tuko Kenya.
Ne gima IRS ndiko IRS jodu.
Ndevu ya bibi.
Rose is not a good person. Guys,
Gima nyar kano kadhe US.
Opitia. Huyu mama anapitia bwana. Si rahisi. Anapitia makubwa, anapitia kabisa. Guys, wacheni nikwambie siku hizi watu wakizaa hata kama watu wawili ni masura mbaya, imagine wanatoa watoto wazuri. Mi sijui kwa nini. Hujai notice hiyo kitu?
Mayai.
Yeah, watu wenye wako na sura mbaya wote wawili wanatoa watoto wa suhu mpaka unashangaa kama ni nini. Sijui ni nini.
Zak nero racha to chwero lions.
Jamani yudo lion oginene. Oyudo ayuda pesa. Sasa watu wenye walikuwa wanapata lion si watoe. Oh, Stella amesema ni juu ya folic acid. Folic acid ndio inatoa watoto.
Era winjo ka. Era winjo ka.
Na nani rafiki yako Malisafi ako na shida, umemsalimia? Woi Malisafi. Ituno go baadhi. Guys, acheni mi niende nilale kidogo before niende kazini. Sitaki ku kama mi nimesema pesa kwa mjane.
Kwa mjane.
Hivyo tu.
Alafu mkiona nani Solo, mwambieni Solo aregeshe simu ya mjane tafadhali. Mkiona Solo mwambieni Solo aregeshe simu ya mjane. Mmesikia hapa mamake nani, wazazi wa mjane amesema hapa vizuri, simu siku mjane alikuwa anaongea na wazazi wake, Solo alimpokonya simu kwa sikio yake. Aregeshe simu ya mjane.
Hapo sasa.
Kiswahili inaeleweka kabisa. Pesa kuna ile tamwendea ya change tu na watu wake wa kumpatia pole aenda lewe nazo aero, lakini simu ya mjane aregeshe. Yawa, what is it? Makoro keto mama nontire alima ututi marachne.
He's not a good man. Na
Solo cheki racha racha ina show.
Haezi leta hata huyo mjane. Wacheni niwaambie wenye wanangoja Solo alete mjane, mnangoja nyoa, haezi leta.
Aregeshe simu basi, mjane communicate na familia yake. Awache mjane make decision na kitu atafanya na mwili ya bwanake. Kama huko ndo hivyo ndo inafanyikaga huko Ulaya. Aregeshe simu, at least hata huyu mama pate advice kutoka kwa 1 2 3 people.
Yeye anangoja opportunity ya biashara, si ako na hoteli ya Ero, anataka watu wa book hoteli yake siku ya mazishi.
Waende wabook hoteli yake. Kwani hoteli ya pesa ngapi mtu akilala per day?
Watu wa book hoteli na watu waende walale huko, hizo ndo vitu wanatafuta. Yeye ana haja na kitu ingine, anything that benefits him, that's what he's looking for. Yeah. Guys, wacheni ni end live. Kiki, thank you.
Sawa,
Nataka kupumzika, nenda job. Tuonaneni. Guys, pesa ni kwa mjane and we are not changing that. Kama pesa namba ijakuja ya bibi, Hiyo mtakuwa mnapeleka pesa kwa pombe. So mchague kama pesa kwa pombe ama pesa kwa mjane. Thank you very much everyone for coming. Nawapenda nyote.
Kuwa lazima mmoja awe mjinga, na always mwanamke mara nyingi akikasirika, mwanamume lazima kazi yako ni kubembeleza. Mwanamke apewe pesa, mwanamke apewe ulinzi, ndo utafikia pale ambapo utakapogundua tatizo ni kitu gani. Sasa wewe from nowhere unataka kwenda Mombasa, haumwambii mke wako uko wapi. Leo ghafla bin vu, ikitokea labda ukapata ajali ukavunjika miguu, mwanamke atajua uko wapi? Na tayari kuna kiumbe, kuna mtoto ambaye ni malaika yuko pale. Mimi sikutukani na kupa reality ya haya, hii chai ambayo umetuletea hapa. Nikitaka kutukana hapa nitakwambia mama yako si namna gani, sina hiyo time. Mimi nakuelekeza as a man, nakuelekeza na lazima unielewe. Na IQ ya mke wako nilivyomsikia, ni mwanamke ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye ana akili, ni mwanamke ambaye amesoma. Sasa basi, wewe ndio mjinga number one wa kuamua kunywa pombe na kuja kumwanika hapa, na mwanamke hakuna chochote alichokifanya. Meanwhile, kuna kitu nimekigundua. Hata huyo sister yako aliyekupigia simu we malimbuzi kukueleza kwamba eti mwanamke wako anafanya 1 2 3 4 5, yawezekana huyo sister hampendi mke wako, hapendi hiyo ndoa.
Ni huyu mama hataki, tunamsaidia aje?
Solo is Solo is only doing Solo is only doing what shemeji yake anamwambia. I agree.
Anasema exactly. So tusaidie aje?
Ona huyo shemeji pia kuja sehemu habari zenu, mimi
My take, yeah.
Check. Yani ni ngumu.
nimeacha kila kitu.
My take, Rachel, my take.
Mi nimeacha kila kitu kwa sababu acha nikwambie kitu moja. Hii kitu ilianza kuharibiwa kutoka last week. Hii kitu ilianza kuharibika kutoka last week, guys.
Mimi naona the only the only thing imebaki ni watu walisaidiwa na Zack, just chip in.
Bas.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.